Kwa majina yangu naitwa mchungaji na mwinjilisti Emmanuel Raphael. Naomba siku ya leo tujifunze somo linalosema moyo na uzima ndani yake. Moyo na uzima ndani yake. Moyo na uzima ndani yake. Tuombe. Baba Mtakatifu Elishadai, ninakushukuru. Asante kwa sababu neema yako ni kubwa sana katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa siku ya leo umetuchagua tena, ukatupa kibali ya kuwepo nyumbani mwako. Ni hakika Mungu, wako wengi ambao pengine walipanga jana kwamba wangekuwa hapa, lakini Mungu imeshindikana kutokana na mambo yaliyowakumba wao. Lakini tazama ilivyo vizuri kwetu sisi ambavyo umetupa nafasi hii kuwepo nyumbani kwako. Najua Mungu liko jambo ambalo umekusudia kwetu siku ya leo. Bwana Yesu, sitamani mawazo yangu, kinywa changu wala moyo wangu ukaseme kwa jinsi ambavyo nimekusudia mimi, bali naomba Roho yako Mtakatifu akachukue nafasi. Naomba Roho yako Yesu Kristo akawe juu yangu majira haya, kama vile ambavyo ulimtaharakisha Samsoni akaitenda kazi yako, ndivyo ambavyo ninafungua moyo wangu majira haya. Mungu kapate nafasi ya kusema na watoto wako kwa kadri ya ulivyokusudia wewe, wala nisiseme mimi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai, ninakualika wewe Mungu ukapate kusema na kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nikikemea roho ya ukengeifu na kukataa kila nguvu ya adui katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakusihi na kushukuru nikisema amen. Tunajifunza habari za moyo na uzima ndani yake. Tunapozungumza habari ya uzima, naomba usichanganye kitu kinachoitwa uzima na uhai. Kuna tofauti kati ya uzima na uhai. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akawa mzima kabisa, tukamwona ana afya, tukamwona kabisa yuko kamili, lakini ndani ya moyo wake hakuna huo uzima, lakini huyu mtu ni hai. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mioyo inayodunda, lakini tayari hii mioyo ina kasoro ndani mwake. Kuna mtu ambaye moyo wake tunaona inadunda, inafanya kazi, yuko anaendelea, lakini ndani yake hakuna uzima wowote, ila kuna uhai. Na wewe nikwambie, moyo wako ndio kila kitu katika maisha yako. Moyo wako ndio biashara yako, moyo wako ndio ndoa yako, moyo wako ndio huduma yako, moyo wako ndio kila kitu chako katika maisha yako. Kwa hiyo moyo ikipata shida, biashara yako lazima ipate shida. Moyo ukipata shida, afya yako lazima ipate shida. Moyo ukipata shida, lazima ndoa yako ipate shida, lazima huduma yako ipate shida. Kwa nini? Moyo imepata shida fulani. Kwa hiyo ili upate afya, lazima moyo wako uwe salama. Ili ufanye huduma vizuri, lazima moyo wako uwe salama. Ili uendelee na huyo mwanaume, huyo mwanamke katika ndoa, lazima mioyo yenu iwe salama. Ndio watoto wenu watafurahi kuwaita wazazi, ndio watafurahi kukuita mama, ndio uinjilisti wako utanyanyuka, ndio biashara yako itasonga mbele. Lakini kuna watu ambao wamebaki kwenye step moja ya maisha, wamebaki kwenye hatua moja, wanaomba lakini hawaendi grade nyingine. Kwa nini? Mioyo yao imeshakufa ndani mwao, haiko salama. Kinachotembea kwenye miili yao wasipate afya ni inatembea sumu, ile damu tayari inabeba sumu. Kwa nini? Tayari kuna shida inaingia. Ndio maana ukipewa taarifa ya msiba, mwingine anazimia dakika ile. Ndio maana kuna taarifa ukipokea, moyo wako unastaki dakika ile ile, presha ikaanza siku hiyo. Kwa nini? Moyo wako imepeleka taarifa mwilini isiyo rasmi au ambayo haikukusudiwa, ikawa sumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo Sana moyo. Shetani anatesa wengi maana amekamata moyo. Kwa hiyo hauna amani na mume wako, maana kuna taarifa ziliingia moyoni mwako. Zilipoingia ndani ya moyo wako, basi ukakosa amani naye. Moyo wako sio mzima kwake tena. Hauna amani na huduma ulionayo, kwani uliohudumu nao walikutenda kitu fulani ndani ya moyo wako. Kwa sababu haukujitambua, basi ukaacha na kazi ya Mungu kwa sababu ya mtu. Kwa nini moyo wako hauko salama tena? Lakini ungekuwa mtu ambao uko juu sana, ungekuwa na maendeleo makubwa sana, lakini kwa sababu moyo wako imeingia kitu fulani, hauwezi ukawa salama tena, maana kuna sumu ambayo imeshaingia katika ile kitu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia linda sana moyo, sio kitu kingine. Sio kila taarifa unayopokea unagubia, kila unachoambiwa unagubia, kila unachopokea wewe unapokea. Unaweka kinyongo ukijua kwamba unamkomoa mtu fulani, unaweka chuki ukijua unamkomoa mtu fulani, moyo wako unaziba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukitaka ndoa zipone, lazima mioyo ipone. Ukitaka huduma ipone, lazima moyo upone. Moyo, linda sana moyo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho imeziba ile chemichemi ya uzima katika moyo wako. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Mithali 4:23. Linda sana moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote, sio fedha, sio watoto, sio nini. Linda moyo wako. Maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Sio kila mtu anayepiga magoti kuomba atamuona Bwana. Unajua watu wanajua kwamba huu mstari ni baada ya kufa tuende mbinguni ndio watamuona Bwana, hata wakati tukiwa hapa duniani. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Hata wakipiga magoti watamuona Bwana. Hata wakiomba namna gani watamuona Bwana. Kwa nini? Mioyo yao ni misafi, haina kinyongo na mtu, haina uchungu uliobeba, hauna fadhaa uliobeba. Na watu wanashindwa kujua kwamba sio maneno mengi ndio yanaenda mbele za Mungu, sio mazungumzo mengi ndio yanaenda mbele za Mungu, bali ni moyo wako ndio unaosogea mbele za Mungu kusemezana na Mungu. Na ndio maana hata wengine wanapomtolea Mungu sadaka, anachukua tu shilingi 10,000 anaweka, anasema hii ni nyingi, anaenda kutoa. Anajua kwamba atabarikiwa. Hakuna hazina yoyote kwako. Unaweza ukawa umetoa malaki na malaki kila siku, umeweka kwenye kapu la sadaka, lakini Mungu hajawahi hata kuona senti yako. Unaweza ukasema mchungaji unasema nini? Unaweza ukawa unatoa fungu la 10 kila siku milioni 1. Sisi tunaona na tunakupongeza. Na kila mtu anayekuona anajua unafanya vizuri. Lakini kesho utaambiwa hakuna hazina yoyote uliyoweka. Kwa nini? Mungu haangalii mikono, anaangalia moyo. Na huwa Mungu hadai kitu chochote, anadai kitu kinachoitwa uaminifu. Uaminifu. Ndio maana akina Anania na Safira walipopeleka sadaka, walikata fungu dogo, wakajua watamdanganya Petro. Kumbe walikuwa hawamdanganyi Petro, walikuwa wanamdanganya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mungu anaangalia kitu kinachoitwa nini? Uaminifu. Muulize mwenzako, moyo wako ni safi au umekaa una kinyongo mpaka na anayehubiri? Maana kuna ambao anasema ningepewa mimi hiyo nafasi, hujapewa, mimi ndio nimepewa hiyo nafasi siku ya leo. Nisemezane na wewe. Kwa hiyo tunapozungumza afya tunahusisha moyo. Tunapozungumza kila kazi yako tunahusisha moyo. Umekaa hauna amani, maana shetani amekamata moyo kupitia jirani wako wa karibu. Unashangaa ukipata tu amani kidogo anakuja na kubusti. Unachafukwa. Ikikaribia tu asubuhi unakuja ibadani, anakuja na kubusti. Unafura. Shetani ameshajua wapi kwa kuwekea gia. Na umetulia tu.
Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambao utaomba, moyo wako utakukumbusha, hebu unamkumbuka mama fulani? Unamkumbuka yule mama alivyokufanya? Unasema, acha tu nimwombe Mungu. Pole sana. Moyo hubeba mambo mengi ya kweli na yenye uthibitisho. Milango ya kuingiza vitu moyoni. Mlango wa kwanza ni macho. Utasoma Kumbukumbu la Torati 4:9. Macho. Moyo wako una mlango ambao unaweza kuingiza vitu moyoni, ukaingia. Kile kitu kinachoingia, je, kinazaa uhai au kinazaa mauti? Inazaa nini? Vile vitu unavyovitazama mara kwa mara, kile kitu ulichokiangalia kinaingia ndani ya moyo wako, na kinapoingia ndani ya moyo wako kuna kitu kinachozaliwa. Kwa hiyo adui akitaka kukamata anakutazamisha vya kwake. Dunia sasa hivi tunavyoishi, tunaishi kutokana na vile ambavyo tumevitazama muda. Kwa mfano, mpaka leo tumegeuza cha Mungu tukaweka vya kwetu, tukavipa haki kwamba ni sawa. Paulo wakati analiasa kanisa la Warumi akawaambia, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu kwa Bwana. Alafu akawaambia wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia, mfanywe upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema kwenu. Kuna mapenzi ya Mungu kwako. Sasa anachokufunga adui ni ili usijue mapenzi ya Mungu kwako. Lakini kila mwanadamu aliyezaliwa ana maisha yake mwenyewe. Mimi nina maisha yangu. Mungu alijua nitazaliwa na fulani, nitakuja duniani, nitaishi maisha fulani, alafu niende kwa maisha fulani. Sasa anachokufunga adui usijue mapenzi ya Mungu kwako ni nini. Kwa hiyo wewe unabaki unaishi kwa maisha ya kupapasa papasa. Nijaribu hapa, nijaribu hapa, nijaribu hapa. Je, uko kwenye maisha ambayo ni mapenzi ya Mungu kwako? Sasa kutokana na mambo tuliyoyatazama, dunia ikatutoa, ikatuweka kwenye ulimwengu wake, mioyo yetu ikataka kupumua katika yale mambo ambayo tumeyatazama. Kwa hiyo toka utoto unakuta mtu anaangalia miziki ya kidunia. Hapo ndipo tunapata fashion ya kuvaa nguo, namna ya kunyoa, wengine namna ya kusuka, wengine namna ya kwenda, mashepu ya kutembea, mwendo wa kutembea,
Sema baba.
namna ya kuzungumza. Kwa nini? Vyote tumetazama. Tumetazama. Tukatazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom Ndigoli. Yote kwa sababu toka tunapokuwa mioyo yetu ilikulia katika yale mazingira, ikatujengea mazingira. Kwa hiyo uzima wa kile tunachokisema haipo tena. Vijana mpaka mtutoe tuje tukae kwenye uniform, viwete watembee. Mtafanya kazi sana. Kwa nini Mungu alivyoniumba mimi aliniwekea kitu fulani. Ndio maana Biblia ikasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa nini?
Mtoto.
Wa mtoto. Lakini kupitia fimbo ya adhabu utafanyaje? Kwa hiyo kama ujinga umejifunga, ina maana kwamba yule mtoto hakuna anachokijua.
Fukuzia mbali.
Kwa hiyo mwalimu wake wa kwanza ndiye atakayemfunulia. Sasa yategemea ataweka nini ndani ya moyo wake. Ndio maana Wakristo wengi watoto wetu wako nje. Kwa nini? Wakati umezaa mtoto, wakati unalea mtoto, Wewe unalea mtoto, lakini adui anajua kwamba huyu alikuwa mchungaji. Yeye adui hamjui mtoto, anamjua mchungaji. Kwa hiyo wewe ulipolea mtoto ulipata mtoto kweli. Akawa mtoto mpaka mwisho wa maisha yake ni mtoto tu. Ndio maana akiwa mzee anafanya tu mambo ya aibu, ni mtoto tu. Amelelewa kitoto kitoto. Wakati Misri wana wa Israeli wanazaliwa, yeye Farao haoni kwamba ni watoto wanazaliwa. Anaona jeshi kubwa linalozaliwa linalokuja kuangamiza baadaye taifa la Misri. Lakini wako wazazi ambao wanazaa tu watoto. Nimezaa mtoto wa kiume. Mwingine akibeba tu mimba anaanza kutangaza nina mimba, nina mimba, nina mimba. Shetani akajua kitu kinachoitwa siri. Siri. Kushindwa kuficha siri. Ndio maana umewekewa moyo. Umeanza kutangaza tangaza, nina mimba, nina mimba. Kwa kweli siwezi kufanya kazi, najua ni mjamzito. Kwa hiyo ndio maana sijaja ibada ya Jumatano. Mimba yenyewe mwezi mmoja. Kwa nini? Kwa hiyo wengi wakaishi maisha ya kufeli. Ulipochumbiwa tukaposa kameletu 10,000. Umejaza Facebook yote mchumba wako. Umejaza wewe. Huyu ndio handsome wangu. Huyu ndio. Baada ya siku mbili anakuambia siku tatu. Uanze tena kutangaza kwenye Facebook, nimeachwa. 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 Cha Mungu kinakuja kikiwa kwenye package fulani. Ni siri. Ndio maana akawaambia kwamba upate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema kwako. Wakorintho wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Kwa nini tunapokea Roho Mtakatifu? Kusudi apate kutufunulia tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefeli kwenye maisha yao. Kwa nini? Mioyo yao imekuwa ni ya kudondosha kila kitu. Kila kitu. Ndio mnaulizana siku hizi, dada una friji? Yaani kifuani una friji, una friji gani? La kugandisha, unagandisha. Alafu unatoa siri yako. Alafu unamwambia usimwambie mtu. Naye huyo anamwambia usimwambie mtu. Baadaye usimwambie mpaka inarudia, inarudi na kwako uliyetoa nao unaambia usimwambie mtu. Moyo wako ndio umebeba kila kitu chako. Moyo wako ndio Mungu anaficha siri. Moyo wako, moyo, moyo, moyo ndio uchumba wako, moyo. Moyo ukizurika, kila kitu kimeharibika. Kuna vitu tunavitazama vimetuharibu. Kwa nini? Tulipotazama mioyo yetu ikafurahiwa na vile vitu, ndio ikazaa taarifa nyingine. Kwa hiyo usisubiri mtoto wako aje akusikilize kwa huo ushauri wako ambao unamwambia acha kuvaa mibano. Ni ngumu sana, maana tayari iko kwenye kitu kinachoitwa moyo. Moyo sio mzima tena. Na hata ninapohubiri hapa ananiona mjinga. Ndio tunaanza kusemana humu humu kanisani. Kwa nini? Mioyo imezurika. Kilichoingia moyoni ndicho kinachotoka. Kwa hiyo tulivyotazama ndio tukaanza kufanya, ndio tukaanza kutenda. Kwa hiyo tukawa kama wasanii wa dunia. Ukikosa chakula ndio unapata wimbo wa kuimba. Ikikosekana chakula nyumbani utaona mwimbaji ametokea mpya kanisani. Nilikosa na ugali, nikaenda kwa jirani, Mungu kanisaidia, nikapata na kwa nini? Kilichozaliwa. Kwa hiyo mioyo inatamani ipumue. Sasa kwa sababu Diamond anaimba hivyo, moyo na yenyewe inatamani iimbe kanisani hivyo. Kwa hiyo lazima ifanye, lakini ibadilishe, iweke mambo ya Mungu. Lakini sisi tumeona ni sawa, tumepokea na tunasema vijana wetu, vijana wetu, kwa kweli ubarikiwe. Ulaaniwe, maana Biblia imesema. Yote hayo ni matokeo ya kutazama. Tulivyotazama ndio tukapata hayo mambo. Tulipoangalia ndio mioyo yetu ikachukua hiyo taarifa.
Kwa hiyo tuache magugu yakue. Moyo umezulika. Umekaa kwa nyumbani na television kila siku unaona watoto wanaangalia miziki, ndio anakuambia mama kaninunulie sketi na iko kanitangaza. Kwani ni alipomuona sijui nani amevaa. Kama akasketi kako hapa. Kakiwa tu kadogo, mtoto wako unaanza kuona ameweka manguo huku, ameweka huku. Na wewe mama unaona tu. Kwa nini? Mazingira aliyotazama. Ameanza kujalabia na kujalabia ili asukume naye atembee. Enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Ni Mchina. Mule ndio hamna akili, yeye aliyowafundisha hivyo yuko sipo. Nyie mmepondwa pondwa hata mashambani hamwezi kwenda, mnabeba mavitu hamwezi yabeba. Naona si ya kweli. Mioyo yetu imeshakufa ndani yake. Mioyo yetu imeshakufa. Unasubiri shetani akunyookee akwambie ninakuhitaji? Hapana, ana akili.
Ndio.
Ukisoma habari ya mapepo, mapepo wanahisia, mapepo wanatenda, mapepo wanafikiria, mapepo wana hizo tabia zote. Kwa hiyo angalia unachotazama kila siku. Ukiangalia kwaya utajikuta kuna sehemu ukitembea unaanza kuimba pasipo kujua kwamba umeanza kuimba.
Yes.
Maana huu sehemu yao. Nakumbuka. Unaangalia mahubiri unaanza kusikia kitu ndani inawaka. Inawaka. Kwa hiyo ukimkuta mtoto ambaye kila siku kwao amewekewa movie ya Yesu, akimwona mtu ndio hivi. Sisi zamani tuko karibu na jeshi. Tunaangalia wanajeshi, tunaangalia kina Schwarzenegger, akina Chuck Norris. Tukienda shuleni, ukimkuta mwenzako unamshika, unapiga choo. Ukikuta kuku wa mama, choo. Kwa nini? Ndicho kilichokujaa moyoni.
Exactly.
Mimi mpaka nikahamishwa shule. Unatamani ufanye, moyo umeshapenda. Mlango mwingine ni masikio. Kusikiliza. Kusikiliza. Umekaa unasikiliza. Taarifa gani unaletewa? Isaya anasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, na nimekaa katikati ya wenye midomo michafu. Ngoja nikwambie, sio kila taarifa unayopokea udumbukize ndani ya moyo wako. Haijalishi kama inamhusu mume wako. Sio kila mtu wa kumsikiliza akufundishe. Sio kila mtu wa kumtazama akuambie jambo fulani ukadhani litakujenga. Mengine yatakubomolea ndoa, yatakuharibia watoto, yatakugombanisha na watu, yatakugombanisha na mchungaji wako na kila kitu. Wewe ukikaa tu kusikiliza watu, umesikia mumeo katembea na fulani na nani, umefunga kiuno, hauna uhakika, umemfuata mume wako, nasikia umeanza sasa. Hiyo ni moja. Moyo unaanza kufura. Kesho tena nakuletea jiwe lingine. Mama we, ushaachwa. Unaanza kufuatilia, unaenda kugombana na wenzako, kumbe hakuna aliyekuambia, naye kasikia. Aliyetunga ni mtunzi tu, kama mtunzi wa mashairi, katunga, kaweka, kanyanyua. Baadaye ndoa inagawanyika, au unakaa na yule mwanaume mnaanza kumendeana. Moyo umeshakufa kwa sababu ya mambo unayesikia. Sio kila taarifa unayesikia au kila habari unayesikia uweke ndani ya moyo wako. Linda moyo wako. Wakati mwingine hata kama ni kweli kuna mambo ya kuyapuuzia. Kwa hiyo angalia sana unasikiliza nini. Kuna watu hawana afya sasa hivi, wamekaa hivi. Kwa nini? Shetani amewajaza umbea na uongo. Kwa hiyo hawezi kupata afya huyo mama. Ana chuki na mume wake anayekaa naye ndani. Kwa hiyo kila akimwona nyongo inapanda, anaharisha na kutapika. Basi.
Kuimba naye tena, huduma yako inaondoka. Kwa nini fulani kanisema kwenye kwaya? Fulani kanisema hapa. Kwa hiyo kama akakusema ndio uache na kazi yako, ndio uache na ofisi, unamkomoa mpaka Mungu. Unajua ni sawa na kusema kwa sababu umenikasirisha, sitakula na sitaoga sasa. Kwa hiyo kuna vijana mpaka sasa hawawezi kuoa. Kuna mtu mpaka sasa ameingia tu kwenye ndoa kwa sababu, lakini hana amani nayo. Lango la kutoa mambo yaliyo moyoni ni kinywa. Ukisoma Mathayo 12:34 utaona. Lakini sababu kuu ya moyo kufa ni ukosefu wa furaha ndani ya mtu. Naomba mtu mmoja kwa sauti asimame anisomee Mithali 15:15 na mwingine Mithali 17:22. Mithali 15:15 na Mithali 17:22. Haraka haraka.
Mithali 15:15. Biblia inasema siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karamu ya daima.
Ukunjufu wa moyo ni karamu ya acha chuki, samehe, achilia hata kama hajakuomba msamaha, kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya afya yako, achilia. Mithali 17:22.
Mithali 17:22. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka Huikausha mifupa. Sijui kama umeelewa hiyo. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Wanakuletea taarifa ya mume wako, kesho ndo wanakuona naye njiani unatembea naye. Wanakuletea taarifa sijui jirani yako amefanyaje, sijui ndiye anayekuloga, kesho ndo wanakuona unatembea naye. Mpaka watasema huyu ni nondo, hata mwambie. Ndio Biblia ikasema, wapendeni wanaowafanyaje? Ndio itakuwa umempalia kaa la moto wapi? Kinywani mwake. Kesho utasema hivi kweli, huyu mama akomi. Moyo uliochangamka. Unajua ni ngumu sana. Mumeo anakusema, anakufanyaje, lakini kesho ndo unamuita baby. Kesho atasema hakuna kama mke wangu. Hakuna kama. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Hata ukimkuta mgonjwa ambaye ana furaha, hajakata tamaa, hajafanyeje, unajua ni anakutia moyo, ni dawa nzuri. Lakini moyo ukishakufa tu, anasema roho iliyopondeka inakausha nini? Unakaa namna hii kwa sababu ya mtu umenyong'onyea namna hii. Tunamalizia mambo yanayoweza kujeruhi au kuondoa uzima ndani ya moyo. Jambo la kwanza, kusalitiwa na waliopewa nafasi ya kuishi ndani ya moyo. Hebu naomba baba mmoja na mama mmoja, yaani mume na mke, alafu nawaomba vijana kadhaa. Hamna aliyooa? Mke wako yuko wapi? Sawa kabisa. Ehe. Naomba mwingine wa kike na wa kiume. Hamna wa kike na wa kiume. Hapa kuna nini baba? Mwingine. Sawa. Sogea mbele. Yaani nikikuita sogea mbele. Naona sasa. Naona hamtaki kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kusalitiwa na waliopewa nafasi ya kuishi ndani ya moyo. Mama wewe simama. Simama kwa. Kusalitiwa na waliopewa nafasi ya kuishi ndani ya moyo. Kuna watu ambao ndani ya mioyo yao kuna watu wamepewa nafasi ya kuishi. Ninachomaanisha ni nini? Moyo wako wakati unazaliwa Mungu alishaweka nafasi. Kuna watu ambao wana nafasi maalum. Na watu ambao wana nafasi maalum Mungu alijua namna gani amepanga. Sawa eh? Umezaliwa ukiwa na baba na mama. Hiyo ni nafasi ya kwanza. Wana viti vyao maalum. Hauwezi ukachagua mama yako. Hauwezi ukachagua baba yako. Hauwezi ukachagua ndugu zako. Kwamba mimi namtaka Mariamu ndiye awe dada yangu. Hapana, anazaliwa, anakuwa. Sasa hawa wana viti maalum ndani ya moyo wako. Ndiyo maana mama yako akifa unalia, lakini jirani yako anaagiza Pepsi ya baridi dakika hiyo, si ndio eh? Lakini anamfahamu. Kwa hiyo baba akifa utasikia huyu, nitaenda wapi sasa? Nitafanyeje baba yangu? Kwa nini? Ana nafasi mpaka umuoe, kiti kinabaki wazi. Lakini jirani akifa unasikia mama fulani kafa, oh, yule mama alikuwa mzuri jamani. Tayari twendeni kwenye msiba, mnaenda mkiwa wengi, mkimaliza kuzika, wanaolia ni wandugu, wanalia, mnawapooza. Wewe baadaye mnaenda kwenye sasa ni chakula jamani, pitisheni huku. Mwingine anasema sisi hatujapata huku, sisi tutafanyaje hivi? Wengine wanacheza karata, wengine wanafanyaje? Kwa nini? Ni jirani tu. Yule mtu hana nafasi katika moyo wake, hana nafasi katika moyo wake. Ndio maana haoni shaka kumnyang'anya mjane mali yake, hana nafasi. Lakini baba yako unamng'oa, unamtoa by force. Mnaombeni karatasi nyeupe sasa, nisaidie karatasi ili niwafundishe sasa vizuri. Karatasi juu yoyote. Nitafutieni nyingine. Okay. Naomba nishikie. Unajua kwa nini baba yako, mama yako, ndugu zako wana alama ndani ya moyo? Sawa eh? Wana alama, tuseme wamechorwa mama. Sasa mama yako anapoondoka, mama yako anapoondoka inatakiwa hii alama ifutike. Kwa hiyo sio virahisi. Kwa hiyo utajikuta tu una maumivu kwa kufanyaje? Kwa kufuta. Kwa hiyo moyo wako, ikiwa kuna nafasi ambayo ulimpa mama yako tofauti zaidi, unajikuta mwingine anasema heri na mimi nife. Mwingine kuanzia kipindi hicho hawezi kuimba kwaya. Kwa nini? Akiimba tu anakumbuka ile nafasi ya mama yake. Alikuwa akiimba, mama yake anamwambia, oh mwanangu leo umejitahidi. Lakini leo akiimba akirudi nyumbani nyumba inamuumia. Moyo unakufa. Sasa ninachozungumzia, wewe mtachukulia kama hauna mke. Sawa eh? Yaani chukulia kwamba hauna. Sasa hii nafasi, umezaliwa nafasi moja iko tu moja. Sio ngapi jamani? Sio mbili. Sasa vijana naomba mnielewe sana, sana sana wale ambao hawajaoa ndio wazingatie. Hii nafasi iko open sana. Kwa hiyo moyo tumeugaragaza namna hii, watu tuliowapa nafasi ya kuishi ndani ya moyo. Mimi nimeshindwa kwa hapo niongee. Nimechoka. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hii kitu kwa jinsi tunavyoendelea kuongeza, ndoa inavunjika. Unakuta ndoa imevunjika. Kwa nini? Kuna kitu kilichobebanishwa kisichostahili.
Kuna kijana sasa hivi ana mademu 16 na kazi alionayo ni ya kusukuma mkokoteni. Huyo ataoa kweli? Kwa hiyo mioyo yetu inakufa namna hii. Hapa huduma itanyanyuka kwenye hii familia? Hainyanyuki. Haleluya. Haleluya. Simameni kwa majirani. Kutoka kama mnachukiana, ungembusu hata umefunga na kumbusu baba. Bwana Yesu atusaidie. Sasa umewapa kina nani nafasi ya kuishi ndani ya moyo wako? Na uliowapa nafasi wananyasfa gani? Hata kwa majirani hawa kuna mtu ambao unaweza ukampa nafasi katika moyo wako, lakini utakapompa anakuletea habari gani? Mkome sana mtu, hata kama ni mama yako, anayekuletea habari zinazovunja ndoa yako. Mkome sana mtu ambaye kila akija anakuambia mambo ya kutenda. Unajua Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtakapofika kwenye mji ambao nimewapa, ondoeni, wafukuzeni wale mtakaowakuta, maana watageuka kuwa miiba bavuni mwenu. Lakini walipoenda wakawaweka, na mpaka sasa ni miiba kwenye mabavu yao. Sio kila rafiki wa kutembea naye, sio kila rafiki wa kumshirikisha mambo yako, sio kila mtu wa kumkaribisha kwako ukae uanze kumwambia kila kitu chako. Atakuwa mwiba, atakuwa msumari. Kuna mtu mwingine ukishare naye biashara, uhesabu kwamba hiyo biashara imeshakufa. Kuna mtu mwingine ukishare tu naye hitaji, basi ujue kwamba tayari umeshatangazwa kila sehemu. Kwa hiyo usitembee tu na watu, usitembee ukaanza kuzungumza zungumza tu mambo yako. Unakaa na kina nani, unamshirikisha mambo gani, unasema naye mambo gani? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kitu cha namna hiyo. Lazima ujue kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mioyo ya wengi imeharibika hivi. Kama habari za kina Samson. Samson alikuwa na kusudi la Mungu, lakini wanaenda kumuoa mtu ambaye yeye hana hicho kitu. Kwa hiyo alipomkaribisha ndio kusudi la Mungu liliangamia hapo. Ndio kushikwa na kuchoma macho. Lakini wakati Mungu anamuumba, alisema kwamba Samson, kazi ninayokupa uje uwapige Wafilisti. Lakini amekuja akaanza kuanza kudangadanga na kudangadanga, kudangadanga, kapata na Delila. Kupata Delila ndo huduma imepotea. Kuna mtu ukimuoa tu uhesabu kwamba ndo mwisho. Siku ya kwanza tu umemuoa, mko ndani. Sasa tutatoa shukrani kanisani. Tupeleke tu 10,000. Inatosha. Sawa baby, sawa. Naenda kutoa 10,000 mbele za Mungu na kudanganya. Chunga sana. Chunga sana mtu unayeishi naye. Chunga sana kila ushauri unayopewa. Unaweza ukapoteza kila kitu. Atageuka kuwa msumari. Atageuka kuwa mwiba. Hautalala na kuambia. Kwa hiyo angalia sana moyo wako. Usiingize tu mambo mambo. Angalia sana. Leo unakuta mtu anasema sitamsamehe kabisa. Hana amani naye. Naweza mkarudi. Naomba nimalizie, muda umeisha. Naona muda umeenda sana. Katika hiyo utaweka Waamuzi 16:15. Lakini jambo lingine, tumaini lililovunjika ghafla. Jambo linaloweza kuvunja tena moyo wako na kusomea tu ili kwa ajili ya muda, ni tumaini lililovunjika ghafla. Zaburi 62:10. Unakuta mtu ameweka tumaini kwenye nyumba yake, ameweka tumaini kwa mtoto wake, mtoto wake ndo kila kitu, mtoto wake ndo maisha yake. Kwa nini yeye ndiye anamletea sukari, anamnunulia nguo? Siku ile mtoto akifa, anaona na yeye bora afe. Acha, usiweke tumaini kwa mtu, weka tumaini kwa Mungu.
Amen.
Una jambo linakutesa moyo, maana wakati mwingine shetani anaweza akakupigia story. Unajua kuna watu ambao wanatamani kusamehe lakini hawawezi. Yaani unatamani kabisa kuachilia lakini unajikuta umeshindwa. Nenda, ndio maana kuna viongozi wa kiroho, sema ili usaidiwe. Ngoja nikwambie, huenda Mungu anasema na wewe leo, ana jambo alilolikusudia kwa ajili yako. Kuna watu hawana afya kwa sababu kuna mambo yanawatesa moyo. Si virahisi kabisa umuone mtu amekuchukulia mali yako, umwachilie namna hii. Kibinadamu lazima ndani ya moyo wako utapata shida. Na kupata kwako shida ndio kukosa kwako afya. Kwa hiyo lazima ujue namna ambavyo unafanya. Pengine ulipoingia kwenye huduma kuna watu wakubwa wakakushusha. Wakakushusha chini.
Ndio ukafa. Ngoja nikwambie siku ya leo, mwambie Mungu, natamani moyo wangu uwe salama. Natamani leo niyaondoe yote yaliyokaa katika moyo wangu. Niwe salama. Niwe hai. Moyo wangu uwe hai. Ndio kitu ambacho siku ya leo nataka kumwambia Mungu. Naomba nikusomee mambo ya kufanya ili kulinda moyo wako usijeruhike. Mpe Yesu nafasi ya utawala ndani ya moyo wako na ukubali ya kuongoze. Mithali 16 mstari wa 9. Lakini pia weka tumaini lako kwa Yesu Kristo pekee. Je, nini cha kufanya ikiwa tayari umejeruhika? Najaribu kukimbia kwa sababu muda wetu umeshaisha. Nini cha kufanya ikiwa umejeruhika? Weka wazi kile kinachokutesa. Nini kinachokutesa? Lakini samehe. Samehe. Naomba usimame hapo ulipo. Samehe. Achilia. Toa walio ndani ya moyo wako. Muombe Mungu akuponye, lakini tafuta toba ya kweli na amani. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, nao utakatifu ambaye hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Nakwambia tafuta kwa bidii, maana sio rahisi kuwa na amani na watu wote. Sio rahisi. Moyo wako ni kitu cha thamani sana. Moyo wako ndio uliobeba kila kitu cha maisha yako. Moyo wako ndio mawazo yako. Mungu ni yeye yule jana na hata milele. Anaweza kukuponya. Hebu naomba ufunge macho yako. Na wakati umefunga macho yako, naomba usimame. Kabla hatujaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa, natamani sana ukajioji ndani ya moyo wako. Ni uchungu wa namna gani ulioubeba? Wakati mwingine ni mapepo yanakuletea habari, yanakufundisha chuki. Jioji ndani ya moyo wako. Alafu mwambie Mungu, natamani unipe nguvu ya kusamehe. Unamwambia Mungu, natamani ukang'oe vile vinyongo vilivyogandamana ndani ya moyo wangu, vinavyoninyima kusonga mbele. Alafu kisha naomba praise. Wakati tunaenda kuomba hivyo, naomba praise nasogee kwenye mic zako. Natamani ukaseme na Mungu majira haya. Fungua moyo wako unapoenda kusema maneno haya kabla hatujaabudu. Na tutakapokuwa tukiabudu, wewe ambao unasikia kitu ndani ya moyo wako, unaweza ukasogea madhabahuni. Hebu kwa pamoja tuseme, Ee Bwana Yesu. Ee Bwana, mwingine kama binadamu kuna mambo nimeyashikilia ndani ya moyo wangu pasipo kujua ya kuwa napoteza uhai wangu. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba unisamehe. Ukajeruhika sana. Ee Bwana Yesu, kuanzia majira haya ninaomba nipe kibali, nipe uwezo wa kuachilia niliyoyabeba kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati tunaenda kuabudu wimbo huu, ninaomba moyo wako uwe umefunguka. Wewe ambao kuna taarifa ambayo imebebwa ndani ya moyo wako, ninaomba usogee mbele. Liko jambo ambalo lazima Mungu atende kwa ajili ya maisha yako. Liko jambo ambalo lazima Mungu. Magonjwa mengine si kwa sababu tu ni kitu gani. Oh, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani oh, haubadiliki. Wewe Baba, Baba, aha. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani, oh, haubadiliki. Tangu zamani, oh, haubadiliki. Sema wewe, wewe ni Mungu. Elishadai ni Mungu tangu Baba, tangu Yesu. Wakati unamwabudu Mungu, naomba moyo wako uwe wazi. Hakuna jambo gumu mbele zake, hakuna asiloliweza yeye. Wewe fungua moyo wako, haijalishi amekutenda nini jirani yako. Kwa ajili ya afya yako, mwambie Mungu, ninasogea kwako. Ukimwambia niponye, ukimwambia wewe ni Mungu. Sakayana. Karibu Grace.
Wewe ni Mungu haubadiliki.
Sandara Makeyana. Risakayandara.
Wewe ni Mungu
Watu walioumizwa mioyo.
haubadiliki.
Yes. Oh.
Tangu zamani haubadiliki.
Yes. Oya kandarama.
Tangu zamani haubadiliki.
Ni wakati Mungu yuko tayari kukuokoa.
Wewe ni Mungu
Wewe haubadiliki.
Wewe
Wewe ni Mungu haubadiliki.
haubadiliki. Tangu
Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki. Baba tangu zamani haubadiliki.
Sakaya.
Tena wewe ni Mungu Baba
Mwabudu Mungu. Weka moyo wako tayari, fungua moyo.
wewe ni Mungu Baba
Rakayandara. Shakayandara.
wewe tangu
Sekenderebo kaya.
hauba
Oh, wewe ni Mungu.
Baba tangu
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
hauba
Yes. Karama sakaya.
Baba wewe
Kelemo sakaya.
hauba
Katika jina la Yesu. Toka chini. Toka wewe.
wewe
Nikamata moyo. Toka.
hauba
Toka. Toka. Ninatamka moto.
Baba tangu zamani hauba
Toka chini. Toka chini. Toka chini. Amani yako. Amani yako. Ikarejeshwe tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
hauba tena wewe ni Mungu Baba
Moto. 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 Zikandarama. Keremo sekere.
Alfa na Omega,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
mwanzo na mwisho,
Katika jina la Yesu. Endelea kumwabudu Mungu.
Baba tangu zamani haubadiliki.
Yes. Karamasakaya. Yes. Yes. Kandarama.
Baba tangu
Yes. Yes. Yes.
zamani hauba
Yes. Yes. Karamaseke.
tena wewe
Katika jina la Yesu. Endelea kumwabudu Mungu.
hauba
Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru.
mwanzo na mwisho wewe
Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru. Akuweke huru. Kwa jina la Yesu inatui.
tangu zamani hauba
Siachie. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini. Toka chini.
Baba tangu
Toka chini. Toka chini. Katika jina la Yesu. Natamka amani.
hauba tena wewe
Natamka amani. Natamka amani. Anzia sasa. Karama makeremo. Kwa jina la Yesu Kristo.
hauba
Moyo wako uwe huru.
Moyo wako uwe huru, moyo wako uwe huru kwa jina la Yesu. Rikandaramasakayana. Ng'oka yote yaliyoko moyoni, ng'oa yote yaliyo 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 moyoni. Karamasakayana. Rikandaramasaka. Moto Roho Mtakatifu, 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 moto Roho Mtakatifu.
Kweli wewe
Sekenderewokana, rakayandaramasaka.
wewe
Moto Roho Mtakatifu. Naangusha kila misingi ya adui, kila misingi ya adui, kila misingi ya adui. Moto, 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 moto. Misingi yote ya adui. Toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini. Adui unayekamata amani, unayekamata amani, uletaye mateso, uletaye mateso. Moto Roho Mtakatifu, moto, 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 moto. Wewe Bwana, wewe ondoa amani. Moto, moto, moto. Toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini. Toka na falme zako, toka na falme zako, toka na falme zako, toka na falme zako, toka na falme zako. Moto, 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 moto. Rakayana la mataka. Remo seke, remo seke. Toka, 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 toka. Majeshi yote, majeshi, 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 majeshi. Yes. Amani ya Mungu ipite. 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 Inang'oa kila ufalme ambaye adui umepanda, umepanda, umepanda.
Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani, tangu zamani
Mapando yote moyoni, mapando yote moyoni, mapando yote moyoni, mapando yote, mapando, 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 mapando. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui, toka adui.
sema wewe, wewe
Rapayandaramasaka. Achia maisha.
haubadiliki, kweli wewe, wewe
Yes. Rikandaramasaka. Kwa jina la Yesu. Mapepo yote out.
haubadiliki, tangu zamani hauba
Out. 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 Out.
Baba, tangu
Out. Out. Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka amani ndani mwako.
hauba
Natamka kwa jina la Yesu.
kweli wewe, wewe hauba
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea amani. Pokea amani. Pokea amani.
wewe
Pokea amani. Sakana. Rekenderebo.
hauba
Kandaramasa.
Baba, tangu
Kandaramasa. Rekenderebo. Rakayandara. Rikandaramasa. Rekenderebo. Wewe unayesumbuliwa na magonjwa, pengine umeambiwa uponi, pengine umeambiwa utapona. Wekeza imani yako Kristo, Rikandaramasa.
Wakuponya magonjwa haubadiliki,
Yekenderebosa. Unaweza ukarudia tena. Wewe haijalishi ni namna gani.
wakusamehe
Yekenderebosa. Rakayandaramasa.
haubadiliki,
Rikandaramasa.
tangu zamani haubadiliki,
Rakayandaramasa. Rekendereboseka. Oyakandaramasa. Sikandaramasa.
tangu zamani haubadiliki, kweli wewe, wewe
Sikandaramasa. Rikandaramasa. Yekende. Rikandaramasa. Yebosakaya.
hauba
Rakandaramasa.
Bwana Yesu wewe
Yes. Yes.
hauba
Yes.
oh, tangu